Bado ameachilia neema ili tumrudie. Haleluya!
Amen.
Na hakuna kitu kizuri Mungu anatamani kama mahusiano yetu na yeye yawe vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya!
Amen.
Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, hakutaka mwanadamu afikie dunia hii ya leo iliyopo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, hakutegemea mwanadamu atafikia kiwango hiki alicho leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu alipomuumba mwanadamu alimweka sehemu ya kustarehe, alimweka sehemu ya kufurahia, alimweka sehemu ambayo atasahau majuto, atasahau shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ila huyu mwanadamu kwa vile alitaka ajaribu. Bwana asifiwe. Kinachotuponza wanadamu ni kutaka kujaribu kujua kuna nini, kwa nini wanakataza, kwa nini Mungu amezuia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati ule ukiangalia Eva hakuwa na kitu ambacho anakosa kwa Mungu. Tena alikuwa anapata kila kitu kwa uhuru, kwa free kabisa, wala hakuwa anatoa gharama yoyote, kwa sababu Mungu alimpa vyote pale kwenye ile bustani. Lakini Eva alitaka aone, je, kwa nini Mungu alizuia asile lile tunda? Biblia inasema nyoka alikuwa mwelevu baada ya kuingiwa na adui. Yule adui akamdanganya Eva akamwambia hivi, Mungu anaogopa mkila ile tunda mtafanana naye, mtajua mema na mabaya. Wakati Mungu alipomuumba mwanadamu alimweka kwenye uwepo wake ili azidi kumfurahia. Bwana asifiwe sana. Mungu alipomweka mwanadamu kwenye bustani alimweka kwenye hali ya usafi, hali ya kufurahiwa naye. Hakutaka mwanadamu ajue mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo basi, huyu mwanadamu kila maisha aliyokuwa anaishi alikuwa anampendeza Mungu kabla ya kumsikiliza nyoka. Kila mahali alipokuwa anaenda mwanadamu ilikuwa ni kwa kusudi la Mungu kabla ya kumsikiliza nyoka. Kila kitu mwanadamu alichokuwa anafanya kilikuwa ni sahihi mbele za Mungu kabla ya kumsikiliza adui. Baada ya kumsikiliza shetani, ndipo huyu mwanadamu ameanza kumkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mwanadamu alitaka ajue kwa nini Mungu amezuia lile tunda. Mbona kwa macho linatamanisha, linapendeza. Kwa nini Mungu amezuia tusile lile tunda? Hebu ngoja nile nione kuna nini basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yetu leo yanadanganyika, yanachanganyikana kwa sababu ya kudanganywa. Bwana asifiwe sana. Yule adui aliyekuwa bustani ya Edeni bado yupo hadi leo, na bado anadanganya watu, bado anatudanganya. Bwana asifiwe sana. Biblia ukisoma inasema hivi, Mungu akakutana na shetani akamuuliza, umetoka wapi wewe shetani? Shetani anamwambia Mungu, nimetoka kuzunguka zunguka humo duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo basi huyu shetani bado anazunguka zunguka humo duniani, hakuacha pale bustani ya Edeni, bado anazunguka hata leo, na anachotafuta ni mahusiano yetu sisi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hatafuti fedha, wala hatafuti dhahabu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana hata Yesu alipokuja alijaribiwa, akamwambia hivi, ukinisujudu tu mimi nitakupa fedha, nitakupa dhahabu, vyote unavyoviona hivi viko chini yangu. Lakini Yesu akamwambia hivi, Biblia imeandikwa usimwabudu Mungu mwingine. Kwa hivyo basi shetani kweli mali anazo za kumpa mtu, lakini hana uzima wa kukupa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani hana mahali salama pa kukupeleka, hana mahali salama pa kunipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu peke yake ndiye ana mapenzi mema na mwanadamu, wala sio shetani. Japo kwa muda fulani Mungu akiwa anatujaribu, tunaona Mungu kama anatuonea, tunaona kama mizigo yake ni mizito sana kuliko ya shetani, kwa sababu ya shetani yeye huwaga mwanzo ni mizuri, lakini mwishoni ni mbaya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ipo njia aionayo mtu kuwa sawa machoni pake, lakini mwisho wake hiyo njia ni njia ya mauti. Kwa hivyo basi kuna njia tunaziendea tunaziona ni nzuri, lakini mwisho wa siku tunakuja kujuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana unakuta mtu mwingine ameokoka, lakini anashindwa kujisamehe. Anasema, kwa nini mimi nilifanya vile? Kwa nini mimi nilikuwa vile? Kwa sababu gani? Mwanzo aliona ile njia ilikuwa inamfaa, lakini mwisho wake umekuja ukawa ni mwisho mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Biblia inasema mtafuteni Mungu na nguvu zake.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Kwa Mungu kuna zaidi ya uponyaji. Bwana asifiwe. Haleluya! Hebu tukasome Biblia kidogo kwenye kile kitabu cha Mathayo 9, tuanzie mstari ule wa pili. Biblia inasema, na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Mstari wa 3, na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipoletewa yule mtu aliyepooza hakumponya ugonjwa, alimwambia tu nenda zako, umesamehewa dhambi zako mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo basi muujiza mkubwa ni kusamehewa dhambi. Bwana asifiwe. Haya magonjwa yataisha tukishasamehewa, kwa sababu mwanzo wa mabaya yote duniani ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo hii tukiwa tunaumwa, tunawatafuta watumishi wakubwa wakubwa ili waende wakatuponye tu, ila hatumtaki yule Mungu. Tunataka nguvu zake tu, tunataka kuponywa tu. Tunaona hapa waandishi hao walikuwa wanachanganyikiwa kwamba huyu mtu mbona anakufuru sasa, anamwambiaje huyu kwamba amesamehewa dhambi wakati yeye sio Mungu? Bwana asifiwe sana. Yesu akawauliza, rahisi ni lipi sasa? Je, tumsamehe dhambi au tumponye huyu mtu alafu apotee? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo basi kuponywa magonjwa hakutoshi. Tunaweza tukawa tumepona magonjwa, tunaweza tukawa ni wazima kabisa, lakini tukawa bado dhambi zetu hatujasamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona jambo la maana sio kwamba mtu ainuke atembee. Jambo la maana sio kwamba mtu aombewe apone. Jambo la maana ni mtu aombe toba alafu asamehewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema nirudieni mimi mkaokolewe. Kwa hivyo bila kumrudia Mungu hatuwezi kuokolewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile ghadhabu tu itatukuta. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna mtu mwenye warantia maisha yake.
Amen.
Hakuna mtu anayejua kesho. Kuna watoto wanazaliwa hospitali na hapo hapo wanakufa. Wengine wanakufa na miaka 5, wengine wanakufa miaka 6, wengine miaka 100. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi wanadamu huwa tuna kauli moja ya kusema kesho nitafanya kitu fulani. Bwana asifiwe sana. Kesho nitafanya jambo fulani, bila ya kujua kwamba usiku kuna nini. Bwana asifiwe. Sasa tukiwa tunajiuliza kwa habari ya kesho, tutamfikiria pia na Mungu ambaye anasababisha hiyo kesho iwepo. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Hata wewe huwezi kukaa na mtu wa karibu kama una uhusiano naye. Bwana asifiwe sana. Leo hii tunasema huyu ni ndugu yangu kwa sababu tunahusiana. Huenda ni kwa damu wa kuzaliwa au kindugu. Bwana asifiwe sana. Hata Mungu pia tutakuwa karibu naye ikiwa tutakuwa na uhusiano naye. Na tunakuwa vipi na uhusiano na Mungu? Ni kitu kimoja tu, kurudi na kumrudia Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu alipokuja alikuja ili ile bustani ya Edeni iliyopotea kwenye mwili ije rohoni sasa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana anasema sikuja kuitangua torati, ila nimekuja kuitimiliza. Ile bustani ya Edeni ya zamani iliyokuwepo kimwili sasa hivi ipo rohoni ukimkubali Yesu. Bwana asifiwe sana. Zile roho zilizokuwa bustani ya Edeni zipo hata leo ukimwamini Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Zipo rohoni. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa maana vitu vilivyopo sasa ni vile vile vya zamani, ila vimekuwa converted, vipo kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana hata wewe kuna mambo mengine unakuwa unaota kwenye ulimwengu wa roho bila kuelewa, lakini kuna siku ikitokea unasema mbona kama hili jambo linajirudia? Ni kwa sababu sasa hivi tunaanza kuishi kwanza kwenye ulimwengu wa roho, ndipo mwilini vinatimia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hakuna jambo litatokea ulimwengu wa mwili kabla Mungu hajaonyesha ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Hata uokovu tulionao sasa ulitabiriwa kwanza ulimwengu wa roho. Walitabiri kina Isaya wenyewe, Yesu anazaliwa, wao hawapo tena duniani. Bwana asifiwe sana. Hata leo hii Mungu anaweza kukwambia mambo mengi mazuri sana, lakini kwanza ulimwengu wa roho kae sawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Kwa hivyo Mungu anapotamani kwamba ulimwengu wetu wa roho ujengeke katika yeye. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Misingi tunaijenga kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana. Bwana asifiwe sana. Ambao huo ndio shetani anauwinda, huo ndio adui anauwinda. Adui anapokuharibia kesho yako, anakuwa ameona kwenye ulimwengu wa roho kwamba huyu mtu mahali anakokwenda ni pakuu sana, ni pazuri. Bwana asifiwe sana. Wengi wetu tunaishi maisha sio ya kwetu kwa sababu hatujui Mungu ni nini ametuandikia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ametuandikia maisha mazuri, ametuandikia maisha mema, hajatuandikia kuteseka chini ya jua. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, alafu akamtoa mwanawe wa pekee.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya kukosea, Mungu alijua mwanadamu ni dhaifu, hawezi peke yake, hawezi kujikomboa tena. Huyu mwanadamu licha kwamba alikuwa anatoa sadaka za mbuzi, sadaka za ng'ombe, sadaka za njiwa, lakini mwanadamu hana uwezo tena wa kunikaribia kama ilivyokuwa zamani. Na ndio maana akaona sasa amtoe mwanaye ili kwamba ile bustani ile iliyopotea irudi tena duniani. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na sasa hivi tena hatutegemei ng'ombe kutoa sadaka ili tusamehewe, wala mbuzi, wala sadaka ya aina yoyote, ila damu ya Yesu tu ndio ya kutusamehe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata ndio maana Biblia inasema hata vita vyetu pia si juu ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema hata vita vyetu si juu ya damu na nyama tena, ila ni ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Zamani tulikuwa tunaona Mfalme Daudi anachukua jeshi lake anaenda kupambana na watu wengine kimwili. Tunaona wafalme wengi Mungu anawaambia haya, sasa nenda ukapambana utashinda. Lakini sasa hivi vita ni ulimwengu wa roho, vita havionekani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana hata muda mwingine unaona mambo yako hayaendi kwa sababu ulimwengu wa roho ule usioonekana, wewe hauna ulinzi. Bwana asifiwe sana. Wewe ulimwengu wa roho hauna usalama. Bwana Yesu asifiwe. Haujajenga msingi kwenye ulimwengu wa roho, na ndio maana mambo yanaharibika, mambo yanabadilika bila kutarajia, kwa sababu ule ulimwengu wa roho ambao ni ulimwengu wenye msingi hauko sawa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo basi tumrudie Mungu, tujenge misingi ya rohoni, alafu hata mwilini pia Mungu atazidi kujidhihirisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo yote mtazidishiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anajua tunahitaji vyote tunavyovitafuta leo, ila kwake hivi Mungu ni vya ziada tu. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza tuwe kwenye uwepo wake, kitu cha kwanza tuwe imani mwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu asumbuliwe na hivi vitu vinavyoonekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi vitu vinavyoonekana ni vya kupita tu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana mafuriko yakitokea anasomba nyumba, ile nyumba tena haipo vile kama ilivyo, tutaiona tu kwenye ramani. Lakini Biblia inasema hivi, neno la Mungu halitapita bure. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu neno halionekani, kwa sababu neno ni la milele.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, alafu huyo neno alikuwa ni Mungu. Huyo neno hafi, huyo neno haumwi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo neno hana mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Huyo neno hakuumbwa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini huyo neno pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo basi tunapoliamini neno, maana yake kwamba tunamwamini Mungu yule ambaye ametuumba mimi na wewe, na leo hii mpaka tunaishi. Tukiliamini neno tunamwamini au tunamkubali yule aliyetufanya mimi na wewe tuwepo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Huyo neno ni Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo neno ni Yesu. Haleluya.
Amen.
Hakuna mbadala wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mbadala wa Yesu. Nimepita pita hapa sokoni kidogo nikaona njia nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hizo njia unaweza ukazitumia kufika popote hapa sokoni unapotaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Biblia inasema hivi, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hakuna njia namba mbili wala namba tatu, njia ni moja tu ambaye ni Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni moja tu, njia ni Yesu. Bwana asifiwe sana. Huyo ambaye yeye asiyeonekana, ambaye alikuja dunia haikumjua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Unajua leo hii kinachotupa tutembee, tuwe na kiburi, huenda tufanye kazi, tufanye vyovyote tunavyoona ni sawa, ni kwa sababu Biblia inasema hapo mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili aende akatawale na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu amemweka Adamu kwenye bustani ya Edeni, alimwambia hivi, nenda ukatawale, ukailime, alafu ukaitunze hiyo bustani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Adamu alipowekwa kwenye bustani, sijui alichukua muda gani, lakini Biblia inasema Adamu yule alipopewa msaidizi, mambo yao yalikuwa vizuri. Haijatuambia ni kwa muda gani, lakini baadaye mwanadamu akajisahau. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Licha kwamba Mungu alimpa kila kitu bure, muda mwingine nakaa najiuliza, ingekuwa leo kumbe tuko bado bustani ya Edeni. Bwana asifiwe sana. Na tusingeijua dhambi. Bwana asifiwe. Na tusingekuwa tunasumbuka tena na maisha kama hivi ilivyo leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha yetu yanategemea na kiwango vile tunavyoishi na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hatuwezi kupata zaidi ya vile tunavyomjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata kama kweli unashika fedha, lakini ujue kabisa kama uko sawa na Mungu, iko akikuwa kiwango chako. Bwana asifiwe sana. Hata kama uko mahali fulani unaona una furaha, lakini kama haujamjua Mungu, ujue kwamba hako hakukuwa mahali pako. Kuna mahali pengine ambako Mungu alikuandalia. Bwana asifiwe sana. Ambako jioni ya leo ukimwamini huyo Mungu atakupeleka sehemu yako. Bwana asifiwe sana. Jioni ya leo ukimkubali huyo Mungu atakupeleka unapostahili. Hapo ulipo sio pako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hapo ulipo unakaa unateseka sio pako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Usisubiri hadi ugonjwa ndio ukusogeze kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza kuishi bila wewe na mimi, lakini sisi hatuwezi kuishi bila Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani Biblia inasema hivi, wewe usipomwabudu Mungu, mimi nisipomwabudu atainua hata mawe. Kwa hivyo yaani tunaonekana advantage yetu kwa Mungu ni ndogo sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani sisi umuhimu kwa Mungu ni vile kujisogeza kwake tu, ila kiuhalisia hatuna umuhimu kiasi hicho kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni upendeleo tu, tuko hai, tuko wazima, kwa sababu hata mawe angemsifu Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hata upepo wenyewe unavuma unatikisa tikisa miti, tunafurahi leo hii. Hebu just imagine hii miti isingekuwepo, ili baridi la Mbeya lingetoka wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hizi hali ya hewa tunaweza kufurahia, tunavaa masweta, wengine wanazitamani. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu ametupa, sio kwamba tunastahili sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa basi sisi ni wadogo sana kwa Mungu, je, tuna kipi cha kujidai sasa, cha kujivuna mbele za Mungu zaidi ya kumwabudu na kumsifu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena leo sikulazimishi, ila ni ushauri tu. Bwana asifiwe sana. Ni ushauri tu ya kwamba mrudie Mungu wako jioni ya leo. Mrudie Mungu wako jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Rudi kwenye nafasi yako. Bwana asifiwe. Hata Adamu alipokosea, Mungu alimtafuta kwenye nafasi yake akumkuta. Bwana asifiwe sana. Alimwita Adamu, Adamu uko wapi? Bwana asifiwe. Adamu anasema nimejificha. Bwana asifiwe sana. Adamu hakuwa tena kwenye ile nafasi yake ambayo Mungu alimuweka. Alikuwa ametoka kwenye ile nafasi akaenda kujificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamuuliza kwa nini Adamu umejificha? Adamu anasema niko uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anamuuliza Adamu, ni nani amekwambia wewe uko uchi? Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo basi huyo Adamu kumbe asingekuwa uchi, bado angekuwa kwenye nafasi yake ile ambayo Mungu amemweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Isingekuwa Adamu kukosea, angekuwa bado kwenye ile nafasi yake ambayo Mungu alikuwa anamkuta kila jioni anapoenda kumtembelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo Mungu anakuita, anakuuliza, mama uko wapi? Baba uko wapi? Kijana uko wapi? Kaka uko wapi? Dada uko wapi? Bwana asifiwe sana. Mbona kwenye nafasi yako haupo? Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu mbona anapokutembelea haupo tena kwenye nafasi yako?
Sasa unapokuwa umetoka kwenye nafasi yako, Mungu anakuuliza uko wapi? Bwana asifiwe sana. Mungu anakuita kwa jina lako, anakuuliza uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anatamani tukae kwenye nafasi zetu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mungu anatamani tukae kwenye nafasi zetu. Alipomuita Adamu, alitegemea Adamu aseme, Mungu nimekosea, naomba nirudishe kwenye nafasi yangu tena. Adamu akaanza visingizio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapoona upo kwenye nafasi yako, jioni leo Mungu anapokuita, hebu itika. Bwana asifiwe sana. Hebu itika, mwambie Mungu, natamani nirudi kwenye nafasi yangu. Bwana asifiwe sana. Natamani Mungu nikurudie, nirudi kwenye nafasi yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Natamani Bwana nikurudie, nirudi kwenye nafasi yangu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Dunia huwa haitosheki, mwanadamu huwa hatosheki. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana leo hii tuna mabilionea wapo wa kwanza duniani, lakini bado wanatafuta hela. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu mwanadamu hajawahi kutosheka. Bwana asifiwe. Anaweza akakwambia ngoja nimalize jambo fulani ndio nifanye kitu fulani, lakini hilo jambo anaweza hata asilimalize. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu mwanadamu hajawahi kutosheka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema wakati uliokubalika ni sasa. Haleluya.
Amen.
Huo wakati unaosema ni kesho, hiyo kesho ni ya kwako. Mungu anasema wakati uliokubalika ni sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hizo nafasi tunazojiwekea ni za kwetu tu wanadamu, lakini nafasi ya Mungu ni sasa. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Nafasi ambayo Mungu anaijua ni leo, ni sasa, ni wakati huu tunaposikia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Najua huenda una imani kwa vile ulivyosikia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini jioni ya leo Mungu anakuita, anakuuliza uko wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu wakati amekuja ulimwenguni, Biblia inasema hakuja kuhukumu ulimwengu, ila ulimwengu uokolewe kupitia yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo basi, wa kuokoa ulimwengu, wa kumsaidia mwanadamu tena arudi kwenye nafasi yake sasa ni Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa zamani walikuwa ni lazima watoe kafara za ng'ombe au za mbuzi ili Mungu awarudishe kwenye nafasi zao, lakini sasa hivi mambo yamebadilika, yamekuwa ni rohoni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mambo ya sasa yamekuwa ni rohoni, hatuchinji tena ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Yupo mmoja aliyejitoa kwa ajili yetu pale msalabani, ambaye ni Yesu.
Amen.
Hiyo damu yake tu tukiita ndio inaturudisha kwenye nafasi zetu. Bwana asifiwe sana. Hata jioni leo Yesu yuko mahali hapa, anataka kurudisha kwenye nafasi yako. Bwana asifiwe sana. Kuna gepu lako mahali fulani limepelea.
Amen.
Mungu akiangalia nafasi yako akuoni pale alipokuweka. Bwana asifiwe sana. Kwenye ulimwengu wa roho kutafuta, mbona hakuoni Mungu? Bwana asifiwe. Inabidi aje sasa akuite mahali hapa jioni ya leo baada ya kukukosa kwenye nafasi yako. Bwana asifiwe sana. Baada ya Mungu kutukosa kwenye nafasi, ndiye anakuja kutuita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Lakini tungekuwa kwenye nafasi zetu, hakuna haja ya Mungu ya kuja kutuita.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema sikuja kwa wenye haki, ila nimekuja kwa ajili ya wenye dhambi, ili wapate kutubu, wapate kurejea kwenye nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wala hahitaji sadaka zetu. Mungu wala hahitaji fedha zetu. Bwana asifiwe sana. Yeye Mungu anajitosheleza kama yeye. Bwana asifiwe sana. Ila sisi hatuwezi kujitosheleza pasipo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama ukibisha ukikataa, ukweli mwenyewe unaujua. Wewe mwenyewe ukupanga ufike siku ya leo, ukupanga uwe na miaka hiyo, wala ukupanga uzaliwe Mbeya. Wewe sijui kama uliwaza kama utakuja kufanya biashara mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini umejikuta uko mahali hapa unafanya biashara zinaenda. Unafikiri ni kwa akili zako, unafikiri ni kwa uwezo wako, unafikiri ni kwa ufahamu wako. Yuko mmoja ambaye anaoperate maisha yetu. Yupo mmoja ambaye anafanya maisha yetu yaende hivi yanavyoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu anatamani sana ule urafiki wa zamani urudi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwamba kila jioni awe anakuja anatutembelea kwenye bustani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa leo hii Bustani ya Edeni ya kuonekana. Mungu anatamani anapokuja kutusemesha atukute kwenye nafasi zetu, anapokuja kututahadharisha atukute kwenye nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata mabaya yanapotokea ni kwa sababu hatujakaa kwenye nafasi zetu, kwa sababu tumesahau kile Mungu alichotuwekea duniani, kwa sababu tumesahau ni wapi Mungu anatupeleka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumesahau ni wapi Mungu anataka twende. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jioni ya leo Mungu anataka ujue wapi ni nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watumishi wengine kwenye Biblia wakaitwa wakasema, Mungu mimi ni mdogo. Mungu akasema hivi, mimi ndo nitaweka maneno kinywani mwako, wala hutaongea wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo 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 unavyojiona, ukiona tu moyoni mwako kuna kitu kinazungumza, ujue ni Mungu amekuja kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala usimwangalie mama fulani, wala usimwangalie kaka wala dada fulani.
Amen.
Ukiona tu moyoni mwako kuna kitu kinakusemesha, ujue basi jioni ya leo ni kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ujue jioni ya leo ni kwa ajili yako, usiwaangalie watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu ana wakati wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Upendo wa mwanadamu mara nyingi unategemeana na mazingira. Bwana asifiwe.
Amen.
Mkiwa karibu, upendo unakuwa mzuri sana, unaona kama anakupenda, lakini akienda mbali miaka miwili mitatu, utaona. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Utaona ule ukaribu, ule upendo unapungua. Bwana asifiwe. Kwa sababu mwanadamu ndivyo alivyoumbwa, wala usimlalamikie, lakini yeye Mungu anakusogeza. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kadri tunavyozidi kumsogelea Mungu ndivyo Mungu naye anatusogelea sisi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pia tunavyozidi kumsogelea Mungu naye Mungu anazidi kutuvuta kwake. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi, tusione uvumilivu wa Mungu kuwa ni upumbavu, kwa sababu yeye anataka kila mmoja aifikirie toba, hataki hata mmoja apotee. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana jioni ya leo ukijiona uko salama na uko mzima na unasikia neno hili, ujue kwamba Mungu anazungumza na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ujue tu kwamba Mungu jioni ya leo anazungumza na wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Kuna vitu sisi kama wanadamu tunajaribu tunashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Zikatengeneza hospitali kuwabadilisha watu, lakini bado hospitali zikawa hazitoshi. Bwana asifiwe sana. Wakatengeneza watu wa ushauri na saa wawashauri watu, lakini bado ushauri ukawa bado hauwezekani. Bwana asifiwe sana. Zikatengeneza ofisi maalum ili watu wapate counseling, lakini bado ile counseling ikaonekana bado haitoshi kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaona basi, kwa nini mwanadamu ateseke? Ni bora ni mimi nimfuate tena. Bwana asifiwe sana. Alipoona mwanadamu ameshindwa, Mungu ilibidi aingilie kati. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana akamleta Yesu duniani ili yeye Yesu afanyike mbadala wa zile counseling zote. Bwana asifiwe sana. Ili Yesu afanyike mbadala wa ile misaada yote ya kibinadamu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema mimi ni Mungu wa watu wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jibu tunalolipata ni kwamba hapana, Mungu anaweza mambo yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu leo hii wamebadilishwa, huenda wanadamu walisema haitawezekana. Kuna watu leo hii wapo makanisani ambao wanadamu walishawakataa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huenda walifanyiwa counseling na ikashindikana. Lakini kwako leo jioni inawezekana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu huwa sio Mungu yule tunayefikiria kwenye akili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu ni zaidi ya tunavyomfikiria. Mungu ni zaidi ya vile tunavyomuwaza. Mungu ni zaidi ya vile tunavyomuona.
Amen.
Mungu ni zaidi ya kazi anazozitenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana anasema utafuteni kwanza ufalme.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwenye huo ufalme ndipo tunapata uhusiano mzuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndipo hapo Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni baada ya kujenga mahusiano mazuri na Mungu.
Mungu anazungumza na kila mmoja mmoja wetu mahali hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huenda kwa namna unayojua au usiyojua, lakini Mungu ni lazima azungumze na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana wengine huenda wanaokoka hata kabla ya kuhubiriwa Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu anazungumza na kila mmoja mmoja, kama alivyosema, yeye ni Mungu wa watu wote wenye mwili wote. Kigezo ni kwamba uwe na mwili, lakini Mungu atakusemesha tu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anajua Mungu unahitaji fedha.
Ndio.
Anajua Mungu familia yako kuna machangamoto nyingi.
Ndio.
Anajua Mungu unahitaji dhahabu, unahitaji fedha, unahitaji magari.
Ndio.
Mungu anajua unahitaji afya njema.
Ndio.
Lakini kitu cha kwanza anataka uhusiano wako na yeye.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huenda Adamu Mungu angebadilisha sana maisha yake kama Adamu angeitika kwa nafasi yake pale alipoitwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu alikuwa na misheni kubwa sana na Adamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu lengo lake sio tupotee.
Ndio.
Mungu lengo lake sio tuangamie.
Ndio.
Mungu lengo lake ni tusaidike.
Amen.
Mungu lengo lake tukomboke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana akasema hivi, mjue sana Mungu ili upate amani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amani ya duniani kuna muda inapotea, kuna muda inatoweka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana watu wengine wameokoka wanawaita ni vichaa. Hapana, hiyo amani aliyokuwa nayo yeye, wewe hauna. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna amani fulani ya kumjua Mungu ambayo yeye anayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumjua Mungu amepata amani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukimsikiliza Mungu tutaenda kwenye njia ya Mungu.
Ndio.
Tukimsikiliza Mungu tutaishi kwenye mapenzi ya Mungu.
Ndio. Amen.
Tukimsikiliza Mungu tunapoita anaitika.
Ndio. Amen.
Tukimsikiliza Mungu yale tuliyopanga yanafanikiwa.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema yeye ni mshauri wa ajabu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu akikushauri unakosa hadi mbadala tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona huna option nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Yesu wakati yupo na kina Petro wanafunzi wake akawauliza, je, na nyie kina Petro mtaniacha?
Ndio.
Petro akasema twende kwa nani tena wakati kwako kuna maneno ya uzima?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe basi yanayoleta uzima ni maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maneno tunayosikia ndio yanatufanya tuwe tulivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana huwa inategemea wewe unasikiliza sana nini. Hauwezi kuishi nje ya unachokisikia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mazingira yako yanakuambia nini? Watu wako karibu wanakuambia nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana hata wanadamu tu wanakushauri epuka marafiki wabaya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu huwezi kuishi nje ya hiyo cycle. Bwana asifiwe.
Amen.
Hauwezi kuishi nje ya unachokisikia, kwa sababu kile ndicho kinachokutengenezea imani. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amen.
Hiyo imani ni imani nzuri, ndio inakuja kwa neno la Kristo. Je, tunaposikia maneno mengine, ni imani gani inajengeka ndani yetu? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunasikia kuna imani potofu. Imani potofu zipo kwa sababu watu wanachokisikia sio neno la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukimsikiliza Mungu utakuwa na imani naye.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utakuwa na uhakika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaishi kwa furaha, kwa tumaini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakuwa sio mtu wa kunung'unika, sio mtu wa kulalamika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakuwa sio mtu wa kujuta tena, kwa sababu ile bustani ya Edeni itakuwa tena imechipuka ndani yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yale matunda ambayo Adamu amepewa yatakuwepo tena ndani yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hautahitaji tena lile tunda la katikati, utahitaji yale matunda tu ambayo Mungu ameweka kwenye bustani ya Edeni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema wanaoniamini mimi, mito ya maji itatiririka ndani yao. Bwana asifiwe sana. Yale maji ya uzima yatatiririka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawatahitaji tena maji ya dunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawatahitaji tena maneno ya dunia.
Amen.
Hawatahitaji tena komenti za dunia.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawatababaishwa tena na macho ya dunia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mimi Mungu nitakuwa ndani yao. Bwana asifiwe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Jioni ya leo ukimwamini Yesu unakuwa sio wewe tena unayeishi, bali ni Yesu ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bali ni Mungu ndiye ataishi ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Mungu pekee yake ndiye mwenye uwezo wa kumiliki Na wewe utamiliki. Mungu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kutawala, na wewe utatawala. Bwana asifiwe sana. Mungu peke yake ndiye kusema jambo na likawa, na wewe utasema jambo litakuwa. Bwana asifiwe sana. Mungu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuponya. Utaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anakuwa sio wewe tena, ila anakuwa ni yule ndani yako ndiye anayeishi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Akimtafuta tena mama fulani wa zamani, sio yule tena. Biblia inasema hivi, tazama ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni baada ya kumkubali na kumwamini Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua kila mtu ana historia yake mahali hapa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na huenda utamani hata mtu mmoja ajue historia yako.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini yupo mtu mmoja, yuko mmoja kubadilisha historia yako.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yuko mmoja wa kubadilisha historia yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yuko mmoja kubadilisha mazingira yako. Mimi siwezi kubadilisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wala mtu yote unayemwona hapa hawezi kubadilisha, ila yuko Mungu tu.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yuko Yesu jioni ya leo akubadilisha.
Amen.
Yuko jioni ya leo Yesu akutengeneza.
Amen.
Yuko Yesu jioni ya leo akurekebisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio sisi tena, ni Yesu ndani yetu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio wewe tena, atakuwa ni Yesu ndani yako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Japo ninapozungumza hivi inakuwa muda mwingine ni ngumu kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikwambie jambo moja, kama umeweza kumwamini mganga anayeonekana, alafu na yeye anakwambia Mungu akipenda bwana, kesho tukutane ulete kuku mweusi.
Amen.
Yaani yeye unayemwamini mwenyewe hana uhakika na kesho.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunawaamini wanadamu ambao wenyewe hawana uhakika na kesho.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana mwanadamu huwa hata akija kukukopa fedha anakwambia tarehe 28 nakupa fedha yako.
Ndio. Ndio.
Wewe utakaa usubiri tarehe 28.
Ndio.
Ile tarehe 28 ikifika, yule mtu tena atakwambia yaani ndugu yangu acha tu. 28 ndio kweli ni leo, lakini unavyoniona sina chochote. Bwana asifiwe sana. Lakini yupo mmoja ambaye havunji mioyo ya watu. Bwana asifiwe sana. Yupo mmoja ambaye hadisappoint. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye akiamua jambo, akisema jambo huwa analitimiza.
Amen.
Anahakikisha anaanzia mwanzo mpaka mwisho.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye haishii kati. Yeye akianzia mwanzo anaenda mpaka mwisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukimwamini tena leo ataanza na wewe mwanzo mpaka mwisho.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya maisha tunayoishi bila Mungu hatuwezi kutoboa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bila Mungu hatutaenda mahali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muda mwingine tunajiona ni wajanja, lakini huo ujanja tungeelewa kwamba ni Mungu ndiye anatupa, basi tungemwabudu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi tungemshukuru. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anatamani sana tumrudie. Bwana asifiwe.
Amen.
Anatamani sana mama umrudie. Anatamani sana baba umrudie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna nafasi yako pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo nafasi hamna mtu aliyekaa mahali hapa, na ndio maana Mungu amekuja kukutafuta wewe mwenye nafasi yako jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Anatamani urudi kwa nafasi yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mahali pamelegea, kuna mahali hakuko sawa. Bwana asifiwe sana. Kwenye ulimwengu wa roho kuna nafasi yako inahitajika uwepo. Kuna nafasi yako ya kukaa. Kuna nafasi yako ya kubadilisha mambo. Kuna nafasi yako ya kutamka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anasubiri wewe utamke jambo ili liwe, ili lifanyike.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa sababu hatujajua nafasi zetu, na ndio maana mambo bado yanatusumbua. Bwana asifiwe sana. Tukitambua nafasi zetu, mambo yanatusumbua tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu yupo kwa ajili yako jioni.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Biblia inasema wote waliomkimbilia aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Nao ndio hao waliaminio jina lake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe watoto wa Mungu ndio wale waliaminio jina lake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo basi wasioamini jina lake ni wakina nani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapokuwa nje ya Mungu, kupatwa na mabaya ni rahisi zaidi.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ulimwengu wa sasa umejikita sana kwenye roho kuliko mwilini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema, Paulo anamwandikia anasema, mpenzi Gayo, ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo basi roho inahitaji mafanikio kwanza. Bwana asifiwe. Na ndio maana wengine wanatumia njia nyingine ili kwamba roho zao zifanikiwe kwa njia nyingine, ili mwilini mafanikio yawepo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hakuna mafanikio nje ya roho kwanza.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata ulinzi unaanzia kwenye roho kwanza.
Amen.
Biblia inasema Mungu asipoulinda mji, yeye akeshaye afanye kazi bure. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo basi hata ulinzi wa mwilini na wa rohoni unaanzia kwanza rohoni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Najua wengi wetu wamekuwa na ndoto nyingi, mwingine anaota amekufa, lakini mpaka leo hajali hiyo ndoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona hivyo ujue Mungu anakupenda na anazungumza na wewe.
Amen.
Ila tu umeshindwa kuelewa. Kuna mambo mengi sana Mungu anakuambia, lakini kwa vile ukaidi, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa vile ukaidi tu tunashindwa kumsogelea Mungu tupate maana kamili.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana hakuna mtu wa kumlaumu Mungu mahali hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu wa kumshitaki Mungu mahali hapa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema hakuna jipya chini ya jua.
Ndio.
Yote tunayoyaona yalikuwepo na mifano yake ipo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hakutakuwa na mtu wa kumlalamikia Mungu tena, kwa sababu dunia tunayoishi ili watu walishaishi kwanza.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sisi sio wa kwanza kuwepo mahali hapa, na sisi tutakuja, tutaondoka, na watakuja wengine wataondoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulimwengu utabaki na Mungu atabaki, lakini mimi na wewe historia zetu zitafutika duniani.
Amen. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini pasipo kujua kusudi la Mungu kutuweka duniani, hatutafanya jambo Mungu alilokusudia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu anatamani tuishi kwenye mapenzi yake. Tunaishije kwenye mapenzi yake bila kumjua? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inabidi kwanza tumjue ili tuishi kwenye mapenzi yake, alafu tuishi kwenye yale Mungu aliyokusudia tuishi, ili tuwe wale watu ambao Mungu amekusudia tuwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili tuwe kile kizazi ambacho Mungu amekusudia kiwe duniani.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana kwa ajili ya wenye haki kizazi kilikuwa hakiangamizwi.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa ajili ya watu fulani waliokaa kwenye nafasi zao kizazi kilikuwa hakiangamizwi. Hata hivi leo Mungu anaangamiza watu wengine kwa sababu tu hawajakaa kwenye nafasi zao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema ule mti usiozaa unakatwa.
Amen. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mti usiozaa unakatwa, haina haja tena ya kuumwagilia kwa sababu unakuwa hauna faida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ule mti unaozaa utaupalilia, utaweka mbolea, utaumwagilia ili kwamba tu uzidi kukupa matunda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na hata wewe leo Mungu anatuvumilia mimi na wewe kwa sababu anajua kuna siku huenda kuna matunda tutamletea.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa jioni ya leo Mungu anataka wewe uwe mti mzuri, uleta matunda kwake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili azidi kukupalilia, ili azidi kukumwagilia.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wala tunadhani tuna mema, lakini kuna mema zaidi tukimkaribia Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hayo mema tunayoyaona saa hizi sio mema ambayo Mungu ametukusudia. Kuna mema ambayo Mungu ametukusudia tukimrudia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataniita na kuacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikia kutoka juu, nami nitaiponya nchi yao.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kweli watu ni wa Mungu, ni kweli, lakini Biblia inasema wakinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya. Ni kweli watu ni wa Mungu, lakini njia mbaya, ili Mungu afanye kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Basi wewe mpendwa uliyesikia neno hili jioni ya leo, ujue tu Mungu anakupenda.
Ndio. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jua tu Mungu anakusudi na wewe, na ndio maana amekuja akutafute urudi kwenye nafasi yako.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huenda sijatumia maneno mazuri ya kukushawishi, lakini nina imani kuna Mtu mmoja Mungu amezungumza naye mahali hapa.
Amen. Amen.
Wewe ambaye Mungu amezungumza na wewe, ujue ni kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ujue tu ilikuwa ni kwa ajili yako leo.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anachotamani urudi kwenye nafasi yako.
Ndio.
Rudi kwenye nafasi yako. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna nafasi mahali inakuhitaji.
Ndio.
Kuna nafasi mahali inakuhitaji mama, inakuhitaji baba, inakuhitaji kaka, inakuhitaji dada.
Amen. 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 Ndio.
Kuna nafasi yako ipo inakuhitaji.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukimrudia Mungu jioni ya leo atafuta na atasahau kabisa na atakusamehe na utakuwa mwanaye.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu hakuna faida ya kuwa mtoto wa ulimwengu, watu tukakufurahia, alafu na Mungu wako hampatani.
Ndio.
Ni bora upatane na Mungu wako, sisi tusikuelewe. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe patana tu na Mungu wako, sisi hata tusipokuelewa hatutakusaidia kitu. Bwana asifiwe sana. Lakini yupo mmoja ambaye amekupa uhai, amekupa pumzi. Yeye huyo ukimkasirisha ndiye anaweza kufanya chochote kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu jioni ya leo amesema nao. Popote unaposikia sauti hii, kama unatamani kumrudia Mungu wako, kumpata Yesu jioni ya leo, ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukakaribia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu, Mungu ni kweli anaweza akakuponya, lakini kitu cha pekee zaidi ni mahusiano yako wewe na Mungu, kwa sababu.